Ya kama kawa, tulia hivyo hivyo. Huu ni muda mwingine tuko tena hapa hapa Eddytz. Sasa leo tumekuja na story ambayo inaelezea kipindi hiki cha Storybook ambayo inapatikana pale ndani ya Wasafi TV, ambayo pia huwa inapostiwa kwenye Wasafi TV Media pale YouTube, ambacho kipindi hicho kilikuwa kinaongozwa na ndugu yetu Mtiga Abdallah ambaye alikuwa akipendwa, pia ametengeneza mafans wengi kupitia kipindi hicho ambacho alikuwa akirepresent na kuonyesha matukio, historia mbalimbali, mambo ambayo yanatokea kwenye ulimwengu wa kawaida. Ndugu Mtiga ameonekana kutoka Wasafi hizi wiki mbili haonekani kabisa, na kipindi kimekuwa kikirepresentiwa na mtu mwingine wa mara ya kwanza ambaye alikuwa ni mtunzi Jamal Mustafa. Sasa ndiyo huyo huyo ambaye anasimulia, na katika comment za watu nyingi zinaonyesha kwamba kila mmoja anamtaka Mtiga kurudi. Je, sababu za kutolewa Mtiga na kuwekwa Jamal ni nini? Diamond Platnumz ndiye ambaye anaelezewa kwamba amemtoa Mtiga kwa sababu Mtiga alionekana kuwa sio mtiifu tena, akabadilika na kunywa sana bangi, anakunywa pombe pia, anatumia vilevi vingi, afu anachagua muda wa kazi kufika saa ngapi, kwamba utii wake ulikuwa umepungua na kazi ilikuwa inaenda ndivyo sivyo. Ndio sababu ya Diamond Platnumz kumtoa ndugu huyo na kumweka mwingine. Sasa kimeonekana kikwazo hicho kimempelekea Mtiga kutoka kabisa na kwenda kujifungulia channel yake mpya kabisa private kama yake mwenyewe, akiwa msimamizi mwenyewe na anasimulia stori zake mwenyewe, na hiyo account ameweza kutumia ina siku mbili sasa hivi, amposti video zake mbili akiwa na wafuasi wameweza kumfuata ambao walikuwa wanamtaka, wamemfuata Mtiga mwenyewe na wengine wamekuwa wakiendelea na Jamal kule Wasafi, lakini kila mmoja mmoja ana maoni ya tofauti kuhusu na hiki kipindi, kwamba wanasema Mtiga alikuwa amekaa pale, alikuwa anaendana, alikuwa na sauti ya kuvutia watazamaji wengi na wengi walivutiwa, hata kama story ilikuwa ni mbaya, ila watu walikuwa wakiendelea kusikiliza kwa sababu alikuwa ana ushawishi. Sasa Mtiga ametoka kwenye The Storybook na sasa Jamal Mustafa ndo anaendesha kipindi hicho cha The Storybook. Pia Mtiga anaendeleza Storybook kwenye channel yake mpya ambayo ameifungua pale YouTube, pia inaendelea na watu wanazidi kumfuata pale, na kila comment ambayo tunaona pale chini wanasema bwana, sisi tuko na wewe pamoja, tumekufuata huku, ila wengine wanasema oya, Mtiga rudi Wasafi. Pia Jamal kuna wanaomtia moyo. Je, wewe unaonaje? Je, Mtiga arudi kuongea na management yake, arudi pale Wasafi? Manake Mtiga mara ya mwisho yeye alisema hajaongea na management na hajatoka Wasafi, lakini baada ya kuulizwa kwa nini ametoa yale maelezo kwenye bio yake kwamba anafanya kazi Wasafi TV, akasema kasimamishwa kazi ila hajaongea na management nzima. Je, unaweza kushusha comment hapo chini au kwenda kwenye account ya Mtiga mwenyewe. Pia usisahau kusubscribe kupata habari nyingi zaidi. Ulikuwa na Eddytz, pia tulia hivyo hivyo ili uende kupata habari mbalimbali hapa hapa. Asante kwa kuwa nasi. Pia usisahau kutufollow on Instagram @eddytzonlinetv. Ciao.